Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mtazamaji wa channel ya Kauthar TV, kwa wale ambao kwamba wanafuatilia mtandao huo, sasa hivi tuko ndani ya Kauthar Office, tiba Qurani na Sunna, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mbele yenu mnamuona mtoto huyu pamoja na mamake, mtoto ambaye anaitwa Imran. Imran nani? Imran Bakari, anaitwa Imran Bakari. Mtoto huyu amekuwa na tatizo la kulia ovyo, kulia sana, na ni kwa sababu ya mashaitani tu na hasad, lakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kisomo na hata kufika ndani ya ofisi hii, tunaona ameanza kuwa na utulivu, kule kulia sana kumepungua, na sasa hivi naona amelala. Huo ndo utukufu wa Qur'ani, kwamba Qur'ani ni hudan wa shifa, kwamba ni mwongozo kwa wanadamu na ni ponyo kwa wanadamu. Kwa hiyo wale wanaofuatilia channel hii ambayo kwamba ndani yake kuna mafundisho mbalimbali na hotuba mbalimbali na durusi mbalimbali, na vile vile pia kuna masail yanayofungamana na tiba kwa wale waliosibiwa na mashaitani wa kijini ama uchawi ama hasad na magonjwa mengine tofauti kabisa ambayo kwamba yanahitajia madawa imara kiasili, unaweza kusaidika katika ofisi hii ya Kauthar kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam dada, unajua unaonekana online na mujui unaonekana. Kwa hiyo unaitwa nani kwa majina?
Martini.
Unaitwa Mwatime. Mwatime, nyumbani ni wapi?
Mwaka.
Mwaka. Umeolewa wapi?
Mchana.
Dada yetu huyu anatoka Mwaka kwao, lakini kwa sasa hivi ameolewa sehemu nyingine Msambweni, inaitwa Mwachande. Kwa wale ambao wanafahamu sehemu za Msambweni wanaifahamu sehemu hii inaitwa Mwachande. Ukishuka Milalani unaingia barabara hiyo ya ndani ya kwenda Kikoneni Kesho. Naam, labda mtoto wako alikuwa na tatizo hili kwa muda gani sasa, ili wanaotazama hali kama hii au watakaoona taswira kama hii hata wao wasitaabike na watoto wao wakaona kwamba labda hakuna njia. Hakuna njia, njia zipo na Mwenyezi Mungu ameziweka. Labda tatizo la mtoto wako linachukua muda gani sasa?
Miezi 8.
Naam,
Miezi 8.
miezi 8. Kwa hiyo mtoto alikuwa anasumbua namna hiyo, si ndio? Lakini ulipoingia na yeye hapa ndani, wewe kama mzazi unamwonaje mtoto wako kabla ya kusoma Qur'an?
Naona akicheza,
Unamwona afanya nini?
akilia, halii.
Ametulia na kule kulia akaacha, akawa anaanza kucheka na kutabasamu na kucheza vile vile. Tungerekodi hali hiyo, lakini sasa hivi amelala, alhamdulillah, amepata usingizi baada ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali, lau tungeteremsha hii Qur'ani juu ya majabali, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mungeliiona hii Qur'ani au hii milima inanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, inanyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kushukiwa na Qur'ani. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, na huo ni mfano tunawapigia watu ili wapate kufikiria. Ikiwa Qur'ani lau ingeteremshwa juu ya milima ingeporomoka milima na ikanyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Swali linarudi, je, kwa ugonjwa? Je, kwa matatizo yote yangesambaratika na akawa sawa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio Qur'ani. Qur'ani ambayo mashaitani wa kijini au majini wanaambizana, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. E Muhammad, sema mie ninapatiwa wahi, mimi ninapewa wahi ya kwamba majini wamesikiza Qur'ani na wakasema tumesikia Qur'ani ya maajabu. Yaani mtu anapona, anapata afya kwa kusomewa tu, matatizo yanaondoka kwa kusomewa tu, kulia kuna kuisha kusomewa tu, mtu anapata tabasamu. Kwa hiyo watazamaji wetu wanaofuatilia katika chaneli hii adhim, Channel ya Mauidha, channel ya umma, mwongozo kwa umma. Basi taswira ni kama hiyo. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa na matatizo anaweza kutafuta kupitia nambari zetu za simu ambazo kwamba atazipata kwenye mbele ya skrini yake hiyo ya TV yake ama kwenye rununu yake, utapata nambari zetu za simu. Wasiliana nasi ili upate kusaidika kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa Waislamu wanatakiwa Waislamu watibiane kwa tiba za kisunna, waepuke masaila haya mashaka haya. Haya mashaka watu wayaepuke. Haya mashaka watu wayaepuke, haya ya mahirizi na mahanzima na mapete za masubiani na marohani, watu wayaepuke, wamwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Wa akhiru da'wana alhamdulillah